Kosho, you're ready for marriage?
Yeah, I'm ready.
You're ready for marriage?
You're just not my type, so that's where the problem comes in. I'm always willing to help.
I cannot lift a flower when you're here. Not even a flower. I can't just, please.
You're the flower. Anyways, that can't work on you.
Of course. Of course I'm the flower.
No. Wacha, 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 wacha. Okay.
We studied that in journalism. We don't you ever show the camera your back.
Yes. What else did you study? Don't force issues.
Get that.
I would love to go to
Can I say?
where? Ah, sasa wewe. Usinisemee juu sitaki.
You ah he would love to go to Turkey, Istanbul.
Yeah, no.
I hear Turkey is the headquarters of plastic surgeries, BBLs, facelifting.
So clearly unakaa uko na plug.
It's natural.
This is natural.
Yeah.
Wow.
Unazanga chai na maziwa ama na maji?
I stir my sugar until it turns to inakuwa maji. So hiyo sukari inakuwa imeiva, unlike you.
Hujui nothing? Kuna simu inaitwa nothing.
Aja. Maybe wewe unajua 'cause you are nothing to me.
Because you have nothing.
Kuna mtu unaweza ona akiingia matatu, nione size yake. Niambie Mungu, post dream yangu ya gari, patia yule kwanza.
Kai!
Bonenge uria.
Unapatanga hata umeketi lakini kuna mtu alikuja akasimama.
Hapo tu penye umekaa. So hata message anasoma. So pia you hate your own cooking, same.
Mbona inaonja nguja mato?
Yeah, inaonja venye inataka tu. The verse is self-explanatory.
Na wewe mwenyewe
That verse used to be very, your phrase was so common in high school. Na sijui mbona siisikiangi huku nje.
juu kusi high school.
Ah, probably, yeah. Kila mtu alikuwa anasema na nina fraternity.
Oh, na mine is to echo what?
Mwalimu has said.
You're welcome. Nilikuwa nimeendea hizi
Sawa.
because this is not where you stay hungry.
Okay, sawa. Si utengeneze basi, mimi niko hapa.
What?
Nini?
Uko hapo unafanya nini? Kama natengeneza, join me in the kitchen. What are you saying?
Na unakuwa hadi kupika bado ni lazima mtu akue hapa.
Si lazima, lakini unafanya nini hapo?
Ah, sawa, nimekuja.
Unafanya nini hapo?
Sawa.
But then nimenotice unapenda kuona mtu akioverwork. Kosho, you're ready for marriage?
Yeah, I'm ready.
You're ready for marriage?
You're just not my type, so that's where the problem comes in. I'm always willing to help.
Minus your type or not, where is the human nature of a human?
I still have it.
You still have it?
Yeah, I saw some comments that ati I'm, hey manze, simuni.
Please. Let me
Sasa nifanye aje? That's me, man.
look at this flower.
Oh, wow.
But then, do you know I love flowers?
I do.
You know I love flowers?
Yes, I do.
Okay.
Yeah.
So, but e flowers, director, e flower inatusumbua? Is it getting into a shot? We unfortunately will have to do away with this flower.
Yeah, but it's such a nice one, eh?
But because I really need to see it,
They switch to.
please help me put it here.
Nikusaidie juu. Umesema ni put some effort.
I cannot lift a flower when you're here. Not even a flower. I can't just, please.
You're the flower. Anyways, that can't work on you.
Of course. Of course I'm the flower.
No. Wacha, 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 wacha.
Guys, look at this kitchen. Just look at this kitchen. Look at this kitchen.
I love this. Oh.
Oh wow. Wacha nikwambie, one thing nimenotice ni ati the modern houses zinakuja na a lot of hizi vitu tunaweza zitaje? There's just a lot, manze. Imagine this is a bulb holder.
Creativity too, me mob too.
Like, yeah, and it is very, very interesting and so good to behold because ingekuwa, lakini nyumba ingekuwa imejengwa na Kinuthia pahali. Ah, yeah. But guys, we are in Wallen Homes and this apartment is Himalayan Heights. Guys, this apartment, it is in Kilimani along Kindaruma Road, and you can always come here for your getaways. Getaway is the word. For your getaway.
Yeah.
Kama umechoka kukaa home and you want a night out, this is a gorgeous, gorgeous apartment in Kilimani, Nairobi, where you're getting away from the noise za town, noise za home. If you're a married couple and you want to have some time away.
Yeah. What are you doing?
Hiyo point ya couple sorry.
Hapana. It has nothing to do with us. That's a good point though. Yeah.
Huwezi tafutia mahali.
No, hapana.
All you have to do, guys, is to call this number and talk to Wallen Homes. They are going to book you in here for a night or two, and it's such a gorgeous apartment. Can we just show you the views? Ni vile tu hatuwezi waonyesha huko nje, but let me tell you, the views are mesmerizing, and we're in the 40, 15th floor, guys.
Scenery.
So it is your dream night out with friends, family, and whoever is your significant other.
Sure.
But on today's video, we are not basically sitting down.
Okay.
Kuja huku na kuja huku.
Okay.
Juu I'm having to turn and I'm showing the camera my back.
Okay.
We studied that in journalism. We don't you ever show the camera your back.
Yes. What else did you study? Don't force issues.
Get that. So, ukoaje?
I mean, niko poa.
Hii inaitangwaje? Hizi ni za basketball. Bake. Wewe unajua nini about basketball?
I don't know much about basketball because I'm a football fan.
Oh, you're a football fan.
Yeah. I hear that in the US they call it soccer.
Ah.
Oh, why do they call it soccer? Because when you say football, US, you mean something totally different.
What? You mean what?
You mean kuna ball fulani uchezwa US, sijui na there is kuna, yani there's a difference. I'm sure they know.
But unajua US naonanga kuna hii ball fulani inachezangwa watu wakiwa juu ya horse.
Yeah, zile wanagonga hivyo tik tik.
What
Yeah, there are so many. Actually, unaona venye Africa tuko sasa nakwambia sasa nini hizi vitu.
tuko? Ah, si uniambie, I'll understand.
Tuko so obsessed na mambo za football na nini. Huko unasikia unaenda US unapata mtu ajui Messi. Na yeah, hadi Cristiano Ronaldo, they're like, "Who's that?"
Really?
He's a football player. So they're like, "Soccer? You mean soccer?"
But hizo games huchezewangwa huko, what do you mean?
Hazikwangi US. You see, kuna USA na kuna kama England.
England haiko in the USA.
Si unasema so, oh, good, kwanza unasema UK na USA.
England iko UK.
Sasa UK football ina dominate sana.
Ah, yes. I can, yeah.
But ukiswitch USA, ni basketball hizo ile ingine kama yenye wanafanyanga half time, whatever, what do you call it?
Oh. Super Bowl.
Super Bowl. So vitu kama hizo ziko common huko sana. Yeah, even if you watch an American movie ya USA, ndio America.
Okay.
Ama when you say America it's ambiguous.
Sorry?
Ukisema America unamaanishanga wapi? Nimeenda America.
Unamaanisha USA.
Also America ni USA.
See, it's United States of America.
United States of America.
America is the whole thing which has different states.
So ukienda, yeah. It's a whole continent, I understand, yeah.
Yeah.
So I was saying that ukiwa, what was I saying?
Ulikuwa unasema ati ukienda USA, how different is UK from USA?
Yeah, they are so different, imagine. Na people watu hudhania juu ziko Europe zote, they are so different, even culture, nini, lugha. Unasikia venye nasemanga ile mambo ya about of war.
Can I get a bottle of water?
Of war, hiyo ni UK, right?
Yeah. Yeah.
Na ine pia ni UK. USA yao I guess iko straight sana, si ndio?
US English ya USA is actually straightforward.
Na but huwa wanaongea haraka pia sana.
What is your favorite? Which one is your favorite state in the States of America?
So now USA. Oh, Netherlands is in Europe.
Where is Netherlands?
Yeah, Netherlands.
Netherlands is in Europe. I love Netherlands.
You love Netherlands?
Yeah.
I would love to go to
Can I say?
where? Ah, sasa wewe. Usinisemee juu sitaki.
You ah, utaenda. Utaenda. He would love to go to Turkey, Istanbul.
Yeah, no. Sikuwa nataka nisemee but sawa.
Kama unataka kwenda kufanya plastic surgery ni nini? Unajua I hear Turkey is the headquarters of plastic surgeries, BBLs, facelifting.
So clearly unakaa uko na plug. Okay.
Imagine it's not BBL, it's natural.
This is natural.
Yeah.
Wow. You
Director, guys, I hope mmesikia director akisema ni wape 360.
direct.
No. No, no.
Hata I guess direct ndo nataka juu mimi sitaki. Yeah. So, So okay, up in the USA, USA ikiwa USA, natamani kwenda Atlanta, Georgia.
Wow. Oh, Atlanta, Georgia.
Yeah.
Unajua ile video ya Akonyeri.
Oh yeah, hiyo, najua hiyo.
What's Atlanta? Atlanta, Atlanta. They call it Atlanta.
Yeah, probably, yeah.
Oh, okay.
Wewe?
Can we have I would want to go to
Rich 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 posh posh.
I'd love to go to California.
Ah, nimejua tu. Eh, unataka tu place tu.
I love to go to California and I also want to go to East State fulani. New York because of The pictures and the streets and the life.
Yeah.
But I have not done enough research about the States.
Ati taken to Ibiza.
Tuko
Nini to New York. Straight to LA, New York. Nana to Ibiza.
na LA.
No so. Yeah, LA. Los Angeles. Huko nasikia wasanii wako huko manze.
Yeah.
LA it's so dominated na wasanii.
What is one thing that you wish, what ni kitu gani moja inafanyanga, have you ever wished to have ever been born in the States?
Nimewish kuenda but si wish kuwa nimezaliwa huko.
Okay.
Wewe zaliwa?
No, I really love home. I love Kenya. Until now that we have been forced to not love Kenya, but I still love Kenya.
Kenya is such a nice country.
However, even because traveling is one of the things that I really want to do now and even in future, I plan not to leave Kenya and go start a whole new life. I plan to visit the States and live in Kenya.
Come back, yeah.
Yes, guess what?
Huko
I want to prepare you something.
We are guessing things, tuseme tu.
I want to prepare you something.
Okay, which is?
Which is ni nini?
Which is?
Ni nini? Ta-da!
Which is?
Tea. Tea to
Sasa tea ni kitu mtu anafaa kuguess. Watu huku wana guess, wanamekiana burgers nini. Unaniambia ni guess chai.
Eh, please, please. Can you, can you, can you? So we are making tea here.
Okay.
Umefikaje by the way?
Huh?
Umefikaje hapa?
Huh?
Umefikaje hapa? How did you come here? How did you get here?
The means of transport ama aje?
Eh.
Eh, matatu.
How do you start by the way? Unaanzanga chai na maziwa ama na maji?
Mimi huwa naanza na sukari.
Hey.
Then I stir it mpaka inakuwa maji.
Please, I know you don't do that.
So I stir my sugar until it turns to inakuwa maji. So hiyo sukari inakuwa imeiva, unlike you. So sukari ikishaiva naeka maziwa. So maziwa ina absorb hiyo sukari. Unaona?
Okay, let me tell you now. Hapa sasa ndio the mtihani iko. How do we switch on? Let's see, let's see, let's see, let's see.
Hii ni ya kibe.
Ah, rahisi.
Oh, na mbona unasema tulikuwa na mtihani?
I don't have an inbuilt nini cooker in my house.
Kitchen, I mean cooker. Yeah.
So he saw something quite new. Hebu nikuulize, what is that one thing yenye
Wewe ulikuja aje wewe?
unadhani ilikujaje?
Hmm?
Unadhani ilikujaje?
Unaweza kuwa you drove yourself.
I drove myself for sure.
For sure, yeah?
Yeah.
Yeah. Wewe huwezi kosa gari.
Kwani hai, mbona unaongea hivyo?
When you're such a go-getter, so hata gari unaweza kuwa Yeah, you went and got it.
I went and got it.
So then
Ni mashida gani? Ni mashida gani mnapitia huko kwa matatu?
Someone is calling. But then you see my
Haya. Who is calling us? Nani atupigia? Patrick.
It's us. Who is us?
Patrick, can I Hello? Poa sana.
Na usichome.
Yako bafu. Atakupigia back, tuna shoot. Eh, nimwambie aje? Okay. Pato anasema umpigie.
Na kale matatu inei.
Anakera nduthi igũrũ. Guy.
So
Haya, what is it's a new phone, eh?
No, imagine it's XUK.
XUK phone.
Yeah. Umeona kama mpya. Si unaona hata wewe mwenyewe umeshangaa ni mpya. Ni XUK.
XUK niliacha vitu, XUK ni appliances kama hizi viti, vikombe.
Pana.
We have XUK phones.
See. Yeah, we have XUK phones. Kumbe ni kali.
That means unajua vile vitu za XUK zinakuanga poa?
Yeah? Sana. This is actually ukiangalia kamera nini? This is Note 20 Ultra.
Or a Samsung Note 20 Ultra.
Yes.
Ulitoa wapi XUK phone?
Ah, pale kuna duka inaitwa Phone Store. Unajua Phone Store? Phone Store.
Oh, phone store. They are selling XUK phones.
Phone Store. Yeah, wanauza XUK phones.
But definitely it's not a brand new.
Okay, definitely ni phone store. So wanauza brand new. Na kama huwezi fika bei ya brand new, unapigwa XUK at a cheaper price.
And you know, unapatanga nili notice kitu, unapatanga UK, even gari unapatanga kule wanapimanga, unaweza pata mtu ametumia simu for like 100 hours.
Manze ikambo.
Ikambo.
Ana change.
So sasa phone store wanaenda wanachukua hizo simu, wanakuja wanauza.
Yeah, wanachukua wanaziuza. Na wanauza everything.
Haya, so
Si ati Samsung, iPhone na zile simu zenye zinakuwa unique. Unajua kuna simu, sio mtu akona simu kama hii inajitanga Google phone ama sijui inajitangaje.
na ingine inaitwa Nothing.
Pixel.
Unajua Nothing?
Hizo Nothing sijui.
Hujui Nothing? Kuna simu inaitwa Nothing.
Aja. Maybe wewe unajua because you're nothing to me.
Because you have nothing. Ay, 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 ay. So hebu niambie, so if I want to have a phone poa na sijafika bei ya the new phone, I can get an XUK phone.
Yeah. Yes. Una get a very good XUK phone. Hadi iPhone, taka iPhone nini XUK.
Unajua hiyo ni plan, unajua what that means? Ati unaweza kuwa na iPhone 15 Pro Max na umenunua half price ya vile inatoka.
Yeah, almost half price. Alafu pia iko in perfect conditions. Charge inaweka tu kama simu. Like it's a good phone. Ukienda ujionee hapo utaona ni simu tu poa. Na pia hadi unaweza lipa mdogo mdogo pia.
Eh, sawa kabisa.
Eh, manze. Na sijasema yangu nalipa mdogo mdogo, but unaweza. But alafu ujue, imagine the good thing about it ni ati unalipa mdogo mdogo na hakuna interest yenye inaongezwa, like
That's too good to be true.
it's true. But nayo sio ati ulipe uende, si ati ulipe mdogo mdogo ukiwa nayo.
Oh, unalipa mdogo mdogo hiyo simu ikiwa hapo.
Ikiwa hapo ni so ukimaliza unachukua simu, but the good thing about that hakuna interest.
Yeah, that makes sense. Ah, eh.
Unajua sasa hii mtu anachukuanga unalipa mdogo mdogo ukiwa nayo, unazima uongezewe pesa kidogo huko juu.
Eh. Oh, eh.
Yeah.
Nisaidie na kisu hapo. Get me a knife. Have you ever been embarrassed kwa matatu?
Hmm?
Ushaikuwa embarrassed kwa matatu?
Kukua mi mwenyewe?
Eh.
Na. Sijai kuwa embarrassed kwa matatu?
What do you mean?
Z.
Ni nini hiyo kubwa kwa matatu?
Matatu, now that I've used to one.
Now that in the recent past
Mi kitu yenye unibore kwa matatu sana ni kungoja. Okay, I love public transport.
you love public transport.
Yep. I think when it comes to mambo ya transport, I'm very Western.
Western,
Yeah, I'm so Western. You know Western, they don't use cars every now and then. Do you know that?
where have you been in the West?
You see a whole
Before we testify for Western people.
you see, no, you do your research before you get there.
Eh, eh.
So in the Western world, a whole MP anaweza enda parliament using the train.
Inaitangwa metro.
Ya metro, they call it metro, yeah. So unapatanga, so mimi napenda hiyo style, but shida ya uzuri wa huko majuu, you don't wait, they have specific time ya kungoja wasee na kutoka na nini, unaona?
No. Eh.
Sasa shida ya Kenya bana, unaingia matatu 7, unangojea watu mpaka ifike 8, a whole hour.
So that's hiyo ni kitu nakukatianga kwa matatu.
Hiyo ndio ati umekaa kwa matatu umengojea, kuna mtu hajaoga, wewe ukiingia kwa hiyo matatu anaoga, ana change, anafanya kila kitu na anakuja anakupata kwa hiyo matatu.
Eh. Anakupata kwa hiyo matatu.
Yes, so that is the only thing sipendi about matatu.
So that means it wastes your time.
Yeah, hiyo time wastage.
It wastes your time. So before wewe upande matatu na mimi pale nilishaingia
Yeah. Wewe unaweza niuliza uko wapi, nikwambia na nimeingia kwa matatu, ujue ah, niko na 1 hour ya kukaa kwa nyumba.
huko utapata ndani nilishakunywa chai yangu kwa ofisi.
You see, so that's the only thing in a.
But apart from that, kuna kitu inaniboingi sana kwa mat because I still use inatumianga matatu.
Okay.
History ya kukaa unakaa viti, si inakuanga kuna matatu ziko na viti mbili ya matatu, unapata mimi nimeingia already, nimekaa kwa kiti ya dirisha, lakini I'm bigger, so nimekaa kwa yangu na nimekula hii ingine nusu, then umekaa sipendi hiyo sasa kushinda umenisukuma bro, ninajua nimekula kiti yako but it is we tosha.
Oh, hiyo. Hapana, sasa haiwezi. Jujue unless ulipe seats mbili.
Ninalipa seats mbili, kwani wewe umekalia nini? Si wewe umekalia kiti?
So ukitaka hiyo comfort unalipa hizo mbili.
Then na mimi nikilipa mbili mtu asikae.
Si. Yeah.
Na mimi nikilipa, na kama silipi mbili, nikikaa yangu na yako quarter, ukuje tu ukae, wacha kushinda ukinirusha ati unaona mtu ako hivi. So unashindwa unataka niende wapi?
Oh, I get that. Hiyo sasa hiyo najua sasa hiyo ni kitu ya wewe ni hiyo ni mambo ya maumbile.
Have you ever sat kando na mtu mkubwa kwa mat?
Eh, banza. Eh, mpaka I couldn't wait for mtu mwenye anatoka next nihamie penye huo mtu ametoka. Eh, ulikuwa lakini watu manze. Mimi naambia tu naweza ona akiingia matatu nione size yake.
Niambie Mungu, post dream yangu ya gari patie ule kwanza.
Kai!
Bonenge ulia. Wallahi. Like kuna watu wakangi matatu kabisa, man.
Oye, unajua pia ukai matatu?
Eh?
Pia wewe ukai matatu.
Wa? Useme mara tatu.
Ah,
Confirm it.
I confirm what? Hukangi matatu. Alafu unajua kuna wale watu wenyewe, kuna ule mtu kwa matatu atamka na kila kiti. Mtu akitoka kwa ile anahama anaenda kwa hiyo.
Yeah, that's also another.
Mwingine akihama kwa ile anaamka anaenda hiyo.
Ni nini bana? Ni nini bana?
Nginya wengine hadi nginya no aume na thutha athiĩ ikare ha ndereba to he mũndũ wauma.
Ashuke na sasa hiyo ni bus. Crazy man. Kuna watu hupenda hiyo kumove sana, by the way. Although mimi time nimekaa nikikaa pale nyuma, unaona zile seats za nyuma.
Eh.
Ni mtu akishuka hizi zingine nita switch, but that's the only switch I'll make.
Why do you switch?
Hapo nyuma kuna kuwa na so uncomfortable hadi kurusha rushwa.
What?
So yeah. Your tea is boiling. Chai, ushaona hiyo theory ya chai? Chai na maziwa huwa zina time yenye huangalii.
Eh.
Zinaamua ni hende.
Haya, imagine nimeng'ang'ana kukata na kisu na hapa kulikuwa na scissors.
Ni venye umezoea kuishi tu.
No, nina na scissors kwangu. Unaweza kunywa nini? Kai. What? Hii chai ina spill.
Usiwe usipunguze nini ama uzime.
Nini unaweza enda kwa wenyewe?
Nini? Aha. Aha.
Unaweza enda kwa wenyewe. Afungue pakiti ya maziwa na meno. Are you okay with it?
Is it a bad thing?
Is that a bad thing?
Yeah, hivyo mimi hufungua hivyo, but ni to goes. Mimi first of all I don't like visitors. I'm very, mimi sipendi wageni. But ni venye tu niko, Na usiseme ati nyumba haina vitu.
Upendi wageni kwa nini? Kwa nini?
Uh-uh. That has nothing to do with that.
Kwani una viti?
No. Mimi hata sipendi wageni tu generally. Mimi nataka, I want to, penye nilipose movie yangu nataka niipate hapo.
Na sasa kwani mgeni na si movie ni utapata hapo ama?
Hapa sipendi hiyo idea ati ya kuja sijui sipendi wageni, that is. I mean, because there are so many people wenye hawapendi idea ya kutopenda wageni sio mimi niko nayo. Kuna watu wanachukia tu watu tu.
Hao ni watu wachoyo. Wale watu wanataka ndio ni uchoyo.
Ah, sio uchoyo, it has nothing to do with that.
Hiyo ni uchoyo.
Uh-uh.
That is ukweli. Ona hao watu wenye nahamanga hamanga kwa matatu, they are the same people wenye wanashindanga wamehama manyumba.
Mtu ame eh?
Unapata mwaka mzima mtu amekaa kwa nyumba tano.
Kitu yenye pia mimi naona by the way ni ukweli, hao watu wa kuhamahama hivyo. Alafu wenye wanaambia mtu usinipitishe, usinipitishe place fulani. Kidogo kidogo, usinipitishe. I heard you the first time, although sijaikuwa makanga.
Ah ah, unajua ukiona mtu mwenye anashinda akiinsist asipitishwe ni mtu mwenye ajui njia, ni mgeni.
Ni mgeni. And then ana feel huyu makanga anaweza sahau tu anytime.
Which they do, makanga atasahau vizuri sana na hakuna kitu utafanya.
Eh, hakuna kitu utafanya.
Hakuna kitu utafanya about it.
Unasikia mtu alikuwa amesema, tuseme ni Thika Road, alikuwa amesema aekwe Clayworks.
Eh.
Jamaa anamweka kwa Cairo. Ai, mtu anatoka akiwa amejam. Kitu kingine unibo kwa matatu ni gani? Nini? Ile nini we umetoka tu, umechukua tu gari town, watu wamewekwa exact, then ikifika na hapa mbele inaweka watu mtu umekaa hapa chini, umewekwa tu mwanaume amekusimamia tu hapa, ati amewekwa sijui amewekwa kama nini.
Eh.
Like hawa si wa kuongezwa.
Oh,
Unasikia mtu anakudrain.
unapatanga hata umeketi lakini kuna mtu alikuja akasimama.
Hapo tu penye umekaa. So hata message anasoma. Ah.
Hebu keti hapa.
Wow.
Tuseme gari inakaa hivi. Keti hapa.
Hii kitu ni comfortable.
So utapata hebu tan tan hivi kidogo.
Nini ya yellow umejipaka kwa nini? No, ni
Eka miguu hivi. Ah ah, hivi hivi eh.
unashangaa sasa. Hmm? But ikiwa dem iko tu sawa. Hmm?
Ah! Oi, ah, ah.
Hey.
We unashanganga wewe ni nini, ni nini, ni nini, why are you so all over my face?
Manze.
Si hata usonge ukae hivi.
Ujaribu kujisqueeze.
Alafu utapata wengine pia si wasafi, utapata kuna harufu inatoka.
Na kwanza ni jioni, kila mtu anatoka job. Ah, manze.
Jioni aje sasa.
Inakuwa very uncomfortable, but So unajua shida inakuanga ati one day we ni mwenye ulikuwa umekaa, mtu akasimama nini yako, the next day we ndo sasa umesimama, sasa mtu mwingine anakupea the same face.
The next day ndio.
So unasemanga haidhuru. Because pia matatu lazima pia wao, I guess wanasemanga lazima tutengeneze pesa.
Halafu unapatanga amesimama hivyo saa kuna nzi na shinda imemsimamia. Kuna nzi.
Public transport inakuwa tricky, but I think ni idea ya public transport Kenya ndo inatumanga, but I think places zingine it is such a nice way juu hadi tu inaweza kwa kuwa na very disciplined public transport inaweza reduce hadi majam za town asubuhi mkienda job, cause watu si kila mtu amechukua gari yake.
Yes. Alafu pata sasa umepanda Super Metro, unapanda Super Metro alafu M-Pesa inaacha kufanya kazi. Ai! Unaanza kurepent. Unaanza kujielira mehia. But then would you ever
Unasikia ha ha negote, eh?
consider nini? Would you ever consider, alafu nikuulize, do you feel like makanga wanatreatingi madem na maboy the same kwa mat?
No, no, no. Sasa unajua makanga wengi definitely ni wanaume.
Kwa nini?
So the treatment cannot be the same. Especially wewe ukiwa dem tu wewe, so sijui kama wewe unaweza, but kuna madem wanaweza beba hadi sare amwambie na tutaonana kesho.
Hapana.
Ai.
Hapana.
Unajua madem atamwambia kwanza, kuna madem unasikia hadi wamereserviwa hii kiti hapa mbele. Kama kwanza unaenda town, wewe ni mtu unawake in town. Kuna dem unasikia unaenda kwa hapa mbele. Ah, hapa kuna mtu.
Na sasa hakuna mtu, alafu unapata unapandia gari Ruiru, ule demu ataenda kuingilia Garden City.
Kumbe ni huo dem anakuja na switch. Yes, but hiyo kiti ni yake. But unajua that's normal. Girls privileges za madem tunazielewanga. It's okay. That's not a big deal.
Na ukipata
But ni vibaya kuingiza kwa biz, but it happens.
sasa hiyo kiti ni boy alikuwa anaenda kuchukuliwa Garden City.
That makanga ni dem.
Makanga ni boy.
Hiyo nayo watatuelezea. Hiyo ni tricky sana cause what do you mean?
Anaelezea nini?
Ah, so unapatanga lazima nini? So another thing yenye unibo ni unaingia gari hawajaweka, I mean, kama gari inalipangwa na pochi la biashara, why can't you just print your number uiweke pale mbele? So unapatanga kila mtu ati leta simu nikuwekee. Sasa ni ngapi?
Anaeka.
Sema ni so anachukua simu ya
Kuna wenye anaekanga hadi amount. Kuna wengine anaekanga hadi amount.
kuna nakaa hadi amount anakuachia pin. But anyway, actually the issue si amount juu anaweza kuwa alikuwa ashasema ni so kwa nini?
Mbona unaweka amount unaniachia pin? He.
Issue ni mbona usiweke tu ile namba tujisomee, wewe ukuje tu confirm messages.
Hata hiyo point ya kushinda kai hii nini itatumwagia chai. Sasa hebu fungua hapo nisaidie na hiyo kuna kitambaa hapa.
Namba ya kitchen.
Ni nini una complain?
Nikupatie nini?
Vitambaa.
Niye kule. Where are they?
No.
Oh.
Haki wewe.
Mimi nasemanga kitchen haifai kuwa ya wanawake peke yake.
Inafaa kwa gai.
Like
Oi Mungu wangu. Eh?
you and pouring.
Mimi nakuwa hii Kiswahili ni mbaya. Kiswahili nayo hapana.
So mi husema aje, women, wanawake hawafai kuwa ati kitchen ni ya wanawake. Unaona that fallacy ati kitchen ni ya wanawake.
Kwani kitchen si ya wanawake?
So, but unaona tunasemanga hey, ilikuwa ni ya tumia.
Who says that?
People say that. What do you mean? So mi husema aje, ukisema kitchen ni ya wanawake, ati leave the kitchen to women.
No one says that.
Nani ataosha sitting room na bedroom?
Kama ukae hapa.
I mean, the entire house ni ya wanawake.
Kama ukae hapa nikupe chai.
Okay. Yeah. That is not my type of that. Hiyo hata haiwezi fanya ati niongeze some ati ni wedeke.
Hauoni vile niko submitted?
Ah, hiyo hapana.
Okay, sawa, acha nifike chini.
You can submit better elsewhere.
Ah, ya. Kwenda huko. Mimi hata siwezi kupigia magoti. Kwenda huko.
Sasa umepiga.
Nimepiga for my own good.
Okay.
Eh. Lakini mademu wa Uganda wamefunzwa hivyo. Actually, do you know Ugandan women, I had a chance to interact with a Burundian man.
Okay. Hii soda ni kama nitaikunywa baadaye, unaweza weka kando.
I had a chance to interact with a Burundian man and the guy was telling me, so nivurutia kiti.
Huh? I had a chance to interact. Oh my God. I was talking to this Burundian guy. Alikuwa ananiambia, you see in their culture.
Before hata uende huko kwenye unaenda Burundi, such a mess unaacha tu hivyo tu.
What? Si nitapanguza.
Lini you, this is details. Sasa vitu kama hizo ndo zinafanya hata mtu anaona.
Saa details aje, details aje, si imemwagi kwani ni
Wewe unaongea stories za wife material na hata what is that now? Such a mess.
Hey, jamani.
Sasa yeah.
Kwani you don't mess up? Si nilikuwa nipanguza tukimaliza.
Tukimaliza aje vitu kama hizo, those are the nitty gritties that you should always check.
Kai, uko serious?
Uko sure unatafuta mtu ama ushapata?
Natafuta bado.
With that clear.
Natafuta manzee.
Kuna watu
Kwani uko na OCD?
Ai, kitu zingine hata sio OCD.
Ni
Clearly hiyo ni uchafu tu.
Hii ni chai unakunywa kwa hiyo kikombe. Unaita uchafu? What are you saying? Hey jamani guys.
Hebu maliza maliza, you tell me about Burundi and the guy.
Hey. You see if it was a Burundian man, angeamka apanguze.
What?
Yeah. Actually yes.
Why? Na ni wewe ndio umemwaga.
Si kwani si pia me I can clean your mess.
So nikinote kitu yenye umefanya badala nikwambie ufanye mimi na ah, no.
You do it yourself because you have the hands, you have pia wewe ndio umeona.
You know. Yeah.
Na pia wewe ndio inasumbua.
So wewe ikusumbui?
Mi nilikuwa okay kupanguza after nimemaliza kunywa chai.
Hapana bana.
So I was talking to this Burundian man. I was talking to this Burundian man and they were telling me in Burundi it's against the constitution, it's against the law to cheat.
Okay.
Woi, usiwahi Burundi.
Is it true? Is that factual?
It is factual actually.
Ai.
Usiwahi Burundi.
Hizi vitu ukiambiwa unaangalia, do you consult the nini?
Google. You want to Google?
The Google.
Unataka Google nini sasa?
Ati unasema illegally ama they will deal with you traditionally?
If you legally, lawful, it is in the law. So huamini ama ni nini?
No, I'm consulting Google.
Unaona, yani huamini
But is it true that, nimeuliza, is it true that cheating in Burundi is constitutionally wrong?
wrong.
Anasema they don't even know.
Wacha nikwambie sasa, si mimi ndo nakushow.
Okay.
Wacha nikwambie in Burundi,
No, cheating is
wacha you cannot huwezi cheat.
but it's not legally wrong.
And you know why you cannot cheat? Because they undergo marriage teachings. Wale watu hufundishwa about marriage. Dem akimaliza form 4, the first thing anafanyanga anaenda kukaa na shosho yake ama auntie yake.
Okay.
Shosho yake anamwambia, "This is how you treat a man, this is how you behave as a wife, this is how you treat a man."
Sijapenda hiyo chai yako, but you know.
Hujapenda? Mbona inaonja nini?
So pia you hate your own cooking, same.
Mbona inaonja nguja mato?
Yeah, inaonja venye inataka tu. Lakini I understand wewe hukuenda hizo teachings za Burundi. Kenya we don't have that. So ukienda kwa shosho ama what happened?
So ukienda kwa shosho, they teach you on how to take care of a husband, and that's why husband knows exact. Tusiende kwa hiyo topic. Can we?
Of course, where you started it.
No, like unapatanga marriage kule zi last kwa sababu women know what to do in terms of everything.
In terms of like how to take care of a man.
Yes.
So in Burundi, they are taught to be housewives, technically and basically.
No, they are taught to, no, they are taught to be wives. You cannot be a wife without a man. You are a wife when there is a husband.
Should you be taught to really? So most people, so kuna Mburundi tu ako mahali ameolewa, but amekaa hapo juu, I mean, ebu expound on that.
Juu? Yeah, so this is how you eat a queen cake, yeah?
So you first of all separate it.
Yeah, you separate it from the you separate it.
I understand in the UK they actually eat rice with fork.
Yeah. So you separate it, you separate it like that.
How do you go through that all? Ndũrũme mũnyamũ na gĩchiko.
Kana na moko mabatha marĩa na moko.
Ai, hiyo kwa sababu hiyo culture ni mimi hata nikaenda place kama classy kama mimi nakula tu na venye nimezoea.
Huwezi imagine. Huwezi, you can feel very off.
Pana.
Huwezi tafuta pesa yako ujipeleke Turkey. Ah, you just eat yours.
Ai woye.
Akula, see, I mean,
I mean, you mean, what do you mean?
see you eat. I have mine.
Itaanguka.
Yes, ndio maana unafaa kuikula.
Ha, basi wewe niumisha basi.
Ah, hapana.
Ai jamani.
Unakuwa distracted. Ulikuwa unasema nini about Burundi?
Niumishe tuendelee.
Hapana. Typical Kikuyu man.
Huwezi uma hiyo yote.
What now? Eh?
Huwezi uma hiyo yote bana. Kula tu. You should kata nusu. That's a very big piece.
No, I'm okay with this one. It
No, that's a very big piece.
Sasa juu umeinvite mtu hadi una dictate venye atakula.
Come on, tunakula Kiingereza.
Uonangi hata kwani wewe si nini unakula mara ngapi?
Nini?
Ukienda kwa mayai unaumaa mara ngapi? Ah, acha nitajiumisha. Eh? Mzee.
Ati kama kwa mayai umanga mara ngapi?
How many mayai ile ya nigongee mayai unaumaa mara ngapi?
Mayai. Mi kwanza mi sikulangi scrambled egg, nakulanga sunny side up. Have you ever heard about sunny side up?
You tell us about that.
Sunny side up.
Sasa hiyo utapata kwa wase wa nini? Unajua ninauliza nini? Hizi mayai za street. Nigongee mayai.
Oh, I don't need those.
You've never out of mweta kunyoka nindu.
Ah.
Burundi.
Ah, niko serious. Niko serious. Niko actually, I'm very serious.
It's a nice cake. Venye I'm sure hii sio umetengeneza, so no man town.
Do you know I baked my first cake last week?
And the results?
Ah, amazing.
Wow.
Splendid.
That's nice.
Splendid. So in Burundi unapatanga that's how wamefundishwa courtesy, like kneeling down, and their cultures are very alike.
Is kneeling down courtesy really?
Kneel down to a Burundian man. Wona kikutisha ngelia wale tiria.
Otire.
Ukweli, kneel down to a Burundian man. Even wewe as a man.
Kwani they all have money by default.
Apparently they don't have money.
See?
But their marriages zinastawi.
Unajua ukiinvestia, unajua, I think hizo culture zenye watu hufunzwa, kama mwanamke anafunzwa, nisikia kuna culture mingi hadi sijui mademu hufunzwa how you're supposed to, even when it comes to mambo ya bedroom, venye unafaa kuhandle mwanaume wako. Hizo vitu I guess mi sionangi zikiwa vitu noma.
Haya.
Ah.
Wacha sasa nikwambie, unajua unaongea hivyo because pale kwa Cairo unaongea hivyo because pale kwa Cairo you don't expect much.
Sijafunzwa hivyo.
You're used to the bare minimum. You're used to mediocre.
No.
Dare have a Burundian girlfriend.
What will happen?
I'm just asking. I am not a Burundian girlfriend. Neither do I have ever had. I don't know. But let me tell you, I would challenge you. Marry a Burundian wife.
So you unaniassure siwezi cheat?
Haye. Yeah, wezi. You can't.
Unajua wanaume.
Wanaume aje? Wanaume nini?
Kama mwanaume anachanga bibi unasema, "Ai, alicheat na huyu na ako na huyu." You compare the wife and the side chick, unashangaa alicheat na huyu. Men are just, I mean, tuko hivyo. So I don't think, unajua, the more in those teachings, why I wouldn't even want to kujua hizo teachings ni in those teachings wanaambiwangwa hadi hata mwanaume akicheat, there's a way you're supposed to handle. Utamuuliza, "Mbona ulicheat?" Ni venye siku ku treat vizuri. They are coded to think that it is their fault that the man
Acha nikwambie, it is universal. It is universal. It is known by the universe. Hata mtoto wa 10 years anajua. Men don't cheat because of their women. The woman has nothing to do with a man's behavior of cheating. Men cheat because they want to cheat.
Yes. Exactly.
So it has nothing to do with the woman. You might be married to a queen like me.
Yeah.
And God forbid, you still find, you still, it's a reflection of who you are as a man. It has nothing to do with a woman.
No. Okay.
Yes.
But you see, in such cultures, they are taught, hadi if you go home and the issue is The family is like, why, what happened between you and so and so? Why are you, mbona umerudi home?
Alicheat.
Alicheat. Then they're like, is that why you are here?
But so wana invalidate cheating ama?
Yes, they make it look like this is how now when you go back you should do this and this, that man won't cheat. So ni kumaanisha wamefanyaje? Wamekucode, wewe ndio shida.
And hiyo ndio kitu tulikuwa tunaambiangwa ile siku tulikuwa tuna march for nini against femicide. Every time you excuse the culprit, every time you blame the victim, you excuse the culprit.
Culprit. Una blame the victim. The culprit, which is very wrong, yeah.
Ati
Ati huyu dem amerepiwa juu ako na nguo fupi. What the?
unajua huyu kwani ulikuwa umevaa nini? So umevalidate ati amevaa akivaa nguo fupi.
Yeah, umevalidate. Ah, kama ulikuwa umevaa hivyo. Wa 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 wa, please.
And you know some parents and some people are like that.
Yeah, the people are like that. Every time you blame the victim, you now lose the whole point of, yeah, ume lose because victim hakuna ati sasa there is a way huo victim hangefanywa kitu fulani juu angekuwa amejieka
You ati angekuwa amejieka ati karibu niseme unashahau. But
Unataka kusema unashangaa.
actually ilikuwa unashangaa. Unashangaa, nikuulize, kwani mademu wanafaa kuvanga kanzu ama zile mabuibui just because of men? Someone was asking on X pahali nilikuwa naona tweet inasema, boy anauliza ati, you women, if there were no men, who would protect you?
Okay.
And then we are like, protect us from who?
And you are the danger
We need a man to protect us from a man.
from other men. No.
Like ukaipata dem ati ako freaked out pahali anatembea na kaki, nilikuwa nimeogopa. Haogopi lion
There's a time I have a friend of mine, but then ni actor mnoma sana anaitwa Kiore. So the time she was doing walks, unaona? She likes, unaona kama she works out. So kuna time anaprefer
kama mimi.
lazima ujilete kwa every situation. So kuna time yeye hufanya baada ya kwenda gym anafanya kama walk ya a distance. So kuna time alikuwa anasema fear yake kubwa ni anapatana tu na kirandom tu stranger. It's a guy, so you are like, you're so uncomfortable, huyu jamaa kwa nyuma yako, and so kuna wanaume behavior zao ziutuma, and the role of a man, if not anything else, ni kuprotect a woman.
Protect, yeah.
So saa zingine kuna wanaume hufanya mtu akuwe tu uncomfortable. Yani ushaikuwa you as a woman, I'm sure maybe ushaikuwa in a position penye unaingia tu ofisi ya msee, anakupea energy ya this guy anaweza nishika tu saa hii huyu.
Yes.
You have. It's such a
Actually, it's a whole story where niliingia kwa ofisi ya mtu when I was new in content creation.
in creation, yeah.
This guy calls me, alikuwa anafanya job na hii kampuni fulani ya properties. I go to his office and naingia, ni office kubwa, is an established company.
Okay.
Niliingia vile tu mtu courtesy tu, of course I don't think it's courtesy. So unajua unafaa kupata boss ameketi uende umsalimie.
Yes.
Aliamka akanikujia kwa mlango. And after niliingia alilock mlango.
Aish. See, but you, red is your favorite color, so you ukaendelea tu eh.
You have excused. Sasa unaona umeni blame.
Mbona hukutoka immediately? No.
Si unaona sasa umeni blame.
Sija kublame, nimesema aje from the get go ya kulock mlango, you're supposed to be out of there. Why are you locking the door? Like, are you leading him? Are you playing a role ya kumlead? Okay, umefunga mlango, mkaendaenda akashikanisha curtain.
You cannot count.
You are the one with the story. 'Cause hii ya mlango haija kushtua, unangoja nini kushtue?
Wow.
'Cause I think pia, well, I mean, sija blame victim, that is, I'm very much against, I don't blame victims, but I'm like,
You have blamed me. Si umesema the fact that I was, because you see, at the back of my mind I am
mwanaume, you're married and your husband does to you like this. Mmejamiana, kujam kidogo akakufanya, alafu akakosa kukugonga. See?
Wacha.
So alikuwa akupea backslap ingine hujaiona, but kitu ikamstop. The fact that ameifanya hivyo, it's already a sign that kuna siku ataimaliza.
Realize, yes, I agree.
You understand?
I agree.
Yeah.
Realize this, mimi nimeenda huko kutafuta job.
Okay.
You get me? Nimeenda kutafuta job. And mimi hata vile alifunga mlango, it is the last thing in my mind anaweza kuwa anataka kuniharass and all that.
That anaweza kuwa unadhania ofisi work hivyo yake.
Yeah, per se, yes. Until I started realizing that hakuna conversation ya job ina come up hapa.
So okay.
And that's when I na, unajua nini?
Tware kahora, tware kahora, so ni alock murango. Acoka rĩu ambia gũkũgeithia na mahug kana oh. So anaanza kuhug na ni there's no ile courtesy ya "Hello Naomi." Ni
Alini hug, unajua ile hug yenyewe. Unajenga ile hug unasikia mtu akipumua.
Jeez. Kwanza mimi sipendi kuhug mimi.
Ai, upendi?
Yeah, I don't like kuhug hug. Wewe ni kwa sababu tumehugiana wewe mara ngapi?
Mara moja tu ama mbili.
Very few times. Like for me, si yule mtu ati unakuja ati sasa juu tuseme assuming nimetoka mahali nimepata umekaa, ati sasa nikikuja hapa naanza kukwambia uamke unihug. Mimi nakuja nakaa tu.
Unajua kuna kwa na watu wenyewe.
Kwanza ni wengi sana, I've noticed hiyo kitu.
Kwanza na ni kijana mdogo, kijana mdogo. Ako huko ameinsist.
Sasa uamke unihug kana mimi okay, unless sasa wewe umekuja in a situation umetuhug si wote, si tuko kwa crew.
Nani alisema kwanza hug? Why are you getting so familiar with people's chests?
Manze hug. Kwanza mtu anakuhaga na kuinua. Kwanza niĩ ngĩkona mũhiki onjekire ũguo nĩtũkwe. Ũnjũ wa mwa igũrũ. Ati hivyo ndo zi hug. Mimi I like napenda nikihug mtu na feel hiyo hug. Unaigua ki?
Unasikia mtu anakuhug, anakufinya hadi anakufinya karibu hata nini.
Manzi imekusqueeze. Wengine wanasema ati hizi usikufanyishe hizo mikono kazi. Tiribu ti hug mũndũ mweke ũguo na ti waku. Tunamhug afu you see the yo. It's a nice thing, but what ifanywe tu na watu wenye if it's a couple, nice. Naona kwanza couples wakufanya hivyo inakaa poa sana.
But then nimenotice upendi hugs.
Mimi sipendi hugs mimi. Na haijakuwa, it is not dictated but I sweat or nothing.
Where you prefer handshake. Actually, do you know nimenotice most of the time we don't even handshake. Tunapatana kama tumeendelea na mahali.
Sisi tunaona kama tumerealize hivyo. Tunakuja kama tumeenda hata chuang. Mimi ai hey, sipendi hizo vitu.
Na kama ni Joy Mwendwa.
Sasa inaweza, siwezi mwamsha bado pia, but inaweza
Wewe unamwamsha. What?
could be a nice thing kumhug, but si ati inaweza mwamsha. Si that now, hiyo ni style tu yangu, siwezi ati muamsha ati usini hug, hapana.
Unajua kuna mtu alinifanya hivyo pale nilikuwa pale Java TRM.
Umemaliza na hiyo story nyingine juu umeingiza ingine.
Wacha nikwambie kwanza hii. Nilikuwa pale Java TRM.
A story in a story. What did you used to call that?
Tulikuwa tunaita Sadfa.
It was called we used to, a story inside a story or within a story.
A story within a story. Yeah.
Tulikuwa tunaita aje? It had a name.
Sadfa ilikuwa suspense.
Sad fun suspense. Okay. Na nini? Anyway, nini? Mtu wa pale.
Ati alinipata tuko na mabishi wetu tumekaa. Amenipata tulishakaa tumeorder food, we are eating. Imagine ana insist ati mimi kama huamki kunihug mimi I'm like, we.
And that's nadhani it's funny.
Anadhania sasa ati sasa na appreciate ati oh anataka kunihug.
Rĩu ũrũga itĩ gũkũ ũkĩo gũthiĩ kũhagani.
Ngĩgũithagia iciko kũu na fork.
Mimi to me, by the way, most of my friends know hadi juu mimi nimefanya of course I'm in content creation na shooting na madem. Very few of them unaweza kuambia kuni wangapi tumeshinda ati juu umefika, ah, nini, nini, let's jai, jai, jai. Hugging is not my love language. So if you are there you think hugging is all that, me, I'm not.
What is your love language?
My love language, I like someone who is conservative. I guess I'm a bit of a conservative. I'm not that modern.
Can you just, do you know what love languages are? Ni kama nikuulize.
Oh, ni kama unasema saa nzuri za nini, physical touch, vitu kama hizo. Kama hizo ni
Let me tell you.
gifting, hiyo si ndio love language ama?
Si gifting, gifts.
Yes, ni kugiftiwa. So my love language is being gifted. Sisemi hivyo. Okay, you want me to put in that perspective, in those exactly points?
So acha mimi si ndo nakushow.
Okay, sawa.
Nitakuulia atiriri.
Sasa unacheka joke, inside joke, si utoe basi tucheke si wote.
Nimekuuliza what's your love language na nimeona unapenda mzee conservative.
Yeah, ina make sense cause ina bring kwa point.
Wale mademu unaonanga zile reels za Instagram, wale mademu wanauliza kwa ati what's your love language?
Oh, unasema nataka Ferrari.
Upenda Kiluya.
Kikuyu. I mean mine was different. Cause niki-explain niko preservative, ni conservative ama ni conservative.
Hakuna so wacha nikupee love languages zinakuanga. Kuna kuanga na gifts,
Gifting, kupewa gift of course, physical touch. Yes.
physical touch, Physical touch tunaweza ongezea, tunaweza weka pamoja na PDA ama tuongezea PDA.
Okay. Okay.
PDA unajua ni gani? Hujui PDA?
PDA ni? Aha. Si useme. Si ndio unajua, man. Mbona unadhania ni flex?
Ah, it's a flex. Wewe you are an adult. Adult almost 30 years. Na hujui PDA ni nini? Haya, tuko na PDA, tuko na words of affirmation, tuko na quality time, na tuko na kaizina kwanga tano, I think.
Yeah.
Gifts,
Physical touch, words of affirmation.
physical touch, quality time.
Quality time is different from physical touch.
Physical touch ni ule mse mwenyewe
Touchy.
Quality time ni ule mse mwenyewe you really need, you have to spend time together.
Okay. So which is the fifth one?
So PDA ni public display affection.
Oh, wow.
At you are holding hands in public.
Okay. That is not me.
You are putting your arm on their shoulders in public. You can kiss them in public.
Oh, nice, nice. I get that.
Hiyo ndio PDA.
Yeah.
Kuna moja naona nimesahau. So which one is yours? Na acts of service. Acts of service. Acts of service ni kama kitu nimekufanyia, nimekupikia chai.
Kama nini? Okay.
At least have like kama in case there was an issue with your bulb, nimefix bulb yako.
Okay.
Kama ulikuwa na
Naona ya acts of service is acts of service.
What? Yeah.
You cannot expound on that. It is self.
Nilikuwa napenda
Uko unasikia tukiwa high school, uko unasikia mtu ameenda pale mbele akasoma the verse is self explanatory.
na wewe mwenyewe.
That verse used to be very, your phrase was so common in high school. Na sijui mbona siisikiangi huku nje.
Juu huku si high school.
Ah, probably, yeah. Kila mtu alikuwa anasema na nina fraternity.
Oh, na mine is to echo what?
Mwalimu has said. Na M
Movement by running.
Movement is by running.
Eh,
Na mtu alikuwa anajikanyangia sana akisema hivyo as a teacher. So okay, out of hizo vitu mimi labda nichukue act of service.
Chukua mbili. Kila mtu ako na mbili. Kuna mbili zenye wewe unafanyianga mtu na kuna mbili zenye wewe unajua unapatanga. Mimi my love language ya kupeana si the same na yenye naweza taka kureceive.
Oh, it's not what you want to receive.
Eh.
Yeah. So mimi acts of service ingine imekuwa nini? Physical touch staki.
Excuse me. So acts of service ni kufanyiwa.
Yeah, yes, Mudu hura mudu.
Uringirwo matumbĩ.
Yani I want someone who does things like mudu urugaga, mtu anapika.
Here I am. Nimetoka kupika chai.
Ehe, mudu, yani someone who does two things, the little things.
Oh, and hizi vitu zina make your life easier.
Yeah, mtu amekuja tu kunipea tu a companion.
But men in general, men love language ya men mostly ni acts of service. That's why they marry.
Yes, that's why we marry, definitely.
Juu anataka apate mtu amempikia, anataka
Yes, exactly. So out of hizi zingine umesema lazima nichukue mbili. Words of affirmation, that is not necessary. Sio lazima usiniambie unanipenda, nipende. I can see it. I know love when I see love. Don't mention it. Yeah?
I'm taking notes.
Don't say you love me, love me.
Ay!
Mbona unaniambia si unipende?
Don't call me baby
Don't say you love me and you don't call.
unless you mean it.
No, so hiyo. Don't promise me tonight
Without tomorrow too. Don't say you love me
unless you do. Yeah.
Don't say you miss me when you don't call.
Me and you don't call. Don't promise me tonight without tomorrow too.
Don't promise me
Don't say you love
Hey, oh, ntoko mwetherei.
me
Oh, mwathai Baba Daisy. Baba Daisy.
and you don't call. Yeah.
Ni mimi nilikuwa naimba ile ya "Do you have a tendency to lead some people on? I can cry, I can cry here in your aeroplane.
Yes, you
So don't call me baby unless you mean it."
Hiyo ni nani?
Billie, I think ni Billie.
Billie Eilish.
Eh,
Wow. Maybe ni venye mid tone yako, cause of course.
Hiyo nayo nimeimba asinisikia, by the way, asiwahi isikia hii version yenye nimeimba. That is, she can sue me. So what is your other love language?
So my acts of service wins, and then kuna hizi, kuna physical touch,
Kuna physical touch, kuna words of affirmation, kuna gifts, kuna PDA na kuna quality time.
Yeah, acha nichukue act of service na quality time. Although pia quality time means sipendi kukaa na mtu sana.
Na nĩguo tũreteire ũhikanie.
Eh, manze mimi nasema tu Mungu anibariki tu by the time naoa nikuwe na nyumba kubwa. Ule mwaka ikara huku.
Wacha nikwambie makosa itafanyika ni ati hata ukienda kukaa kwa balcony anakupata huko. Mi kwanza mi siwezi kubali. Mi ukienda kukaa kwa balcony nakupata hapo.
But usikue touchy.
Wathi kwĩhi ai, kwani nakuja kufanya nini?
Because get uko gũthoma tũrathoma kama you see this, like this place has a nice balcony, guys.
Mbona tũrathoma kĩ?
You need to come and visit this place.
Tũrathoma kĩ kaĩ? Yeah. Tũrathoma kĩ kaĩ gũkũ tarĩ thukuru tũrĩ?
If, maybe probably mi napenda kusoma kama book.
Books utasomea na huko nyumbani. Wacha nikwambie, uwezi, you really, but for me I know I'm stubborn. Mimi siwezi kaa, mi lazima nitafute tu pali tu nitakushikia.
No, you're stubborn. Last time I said you're stubborn in a good way, but I was just trying to be sweet.
In a good way. I got it, thank you.
Guys, I lied.
So hizo ni love language. So it's quality time and what acts of service to receive.
And act of service.
How about to give?
To receive, to give. I see wanna give the same. Huh? What is give the same?
You can also give the same.
I think I'll give the same.
So you are not seeing to a gift.
Ah, yeah, gifting. Na, yeah, acha nichukue ku nini? Gifting. Gifting is such. I like gifting than being gifted.
Oh, really?
Yeah.
Ni nini expensive ushai gift them? Na usiseme hoodie.
Hai. Ah, si unajua okay, dem mwenye tulikuwa in a position ya kufanya fanya hizo vitu zote, I wasn't in such a position where I can give them vitu mingi, but we gifted each other a lot.
What?
Tu vitu kama kuna time nikienda tu place niona kakiatu kapoa, kanambuyia, nikienda nipate kitu yani inamkaa like she was, of course she was curvy.
Hizi nyinyi ndo mnabuyia, nyinyi ndo mnabuyia watu viatu za 200 zinaenda kukatikia huko kwa highway.
Pana
Zirathiĩ gũtirĩka mũndũ agĩkĩra bara.
ati every time
Are you trying to kill mũndũ akĩrage bara?
koguo mundu uragura kia mene muragani. Okay, so every time I'm unaona sasa kama wewe nikikusoma nikujue, every time I buy something, I buy something yenye najua to you it's of value than what you have.
Just bring up hoodie. What do you think it's of value to me? In case you want to gift me.
Nini sasa? Watch, a good watch, an expensive watch that is ghali.
Niko na watch na sivaangi, navaanga bracelets actually.
Utaki watch? Unajua mimi nimedhania juu huna a good one. The man of boy. But because a sexy watch ya msichana inaweza kukalia poa.
Alafu na do you know mi navaanga watch na hii side.
It's okay.
Na mi sipendi hizi ma watch kubwa inakaa ni kama aka small silver au gold watch.
Yeah, so unasema I just have yeah.
Isikuwa na hizi necklace.
Sijui pia nakuona na nini na
What? Na the way I have many.
Euro. Sasa uko nayo?
Sina kwa sababu sivaangi just for the sake of it.
Mimi sijai kuona nayo.
Navaanga necklace to complement a look I have. Sasa niko na t-shirt.
Yeah, so huo demu yangu nilikuwa naambia pia tuna nikienda tu nione something nice.
Tugathanga guthanga.
Huh?
Tuthangagira ngingo.
Sasa tutele to no, of course hazikuwa zile expensive, I understand, but at least nilikuwa nikiona every time nikiona kitu yenye inakaa kumkalia poa na niko na pesa nilikuwa nambuyia. So I love gifting.
Bora isipite 300.
Asa hata sidhani nishaimbaia kitu iko chini ya thao. Seti ti riu nige ati ndimugurire nginya ndona mutumba. Nguciria cati iyo mundu njui ungiharukia. Hapana, it wasn't like that.
Unapata mi kuna mtu, wacha nikwambie ukweli. Kuna mtu tushaikuwa tunakatiana na yeye, alinikatia. Alikuwa anaongeanga sana. Guy alikuwa anaongea, unaona unajua mi I can't talk. But this guy alikuwa anaongea mara kama nne zangu. Anafanya kazi radio.
Eh.
Anafanya kazi radio. So I remember tulikuwa tuna call like for 50 minutes, unapata nimeongea like 6 minutes only. Hizo zingine yeye alikuwa ameongea zote.
I don't like that.
And I remember this day telling him, "Hey, but then do you realize like you talk like quite much?" Eh, ni juu nafanya kazi radio so it comes naturally. I'm like, I'm not telling you you talk a lot to justify your point. I'm telling you that you may see the need of listening much.
Yeah.
But ali justify the fact that kwanga radio ni nini? So tulikatiana on a Christmas holiday. So I was in, tulikuwa tupatane, either I was busy and when I got like siko busy nikaenda ushago. So tulikuwa tunaongea hiyo duration yote. So see, when we came back we were planning for a very first date. So I think love language yake ni kugiftiana. Akithukira kioto.
Get gift.
Eh, reke ngwĩre. Ngĩgĩthiĩ, unajua tuliendanga, yani wacha nikwambie, kai, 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 that was a very sarcastic date we went.
Okay.
Tulienda date, alafu this guy badala anauliza utakula nini? Mi niko kwa menu, waiter anakuja anasema, "I really enjoyed their chicken. I was here with my mom. I really enjoyed their chicken. Tupe chicken."
So akupe chance ya let me order what I want.
No, aliitisha chicken.
But hiyo bado ni type ya love. I mean, it's not a bad thing.
Wait, we are not getting there, by the way. Aliitisha chicken and then he's like, how do you want it to be made? Red, ati red. Wet, dry, boiled, nini nini.
Wet, dry.
So me definitely, mi napendanga dry fried chicken.
Yeah, okay.
Was like, dry, I think, what do you want it? Mi hupenda dry. Dry is very dry. Tupe red, tupe wet. And he's like, I was here with my mom. We ate wet. Wet is so good.
Okay.
Date ya kwanza ujue. Twareherwo ngũkũ wet, wet,
Wet fry nĩ njega.
wet fry. Then he goes ahead and asks me, unaonaje hii hoteli? It's a new hotel pale along Thika Road. Hiyo time ilikuwa new hotel. Nikamwambia, iko poa apart from moshi inafika hapa kwenye tumekaa.
Okay.
Moshi from the kitchen. He's like, what? Okay, so unaweza ipea how, unaweza irate how much out of 10? It's a 6.
A strong six.
Then he's like, what? I thought it is an 8 or a 9. I'm like, it's a 6. Mbona moshi inafika pale watu wamekaa? Alafu ilikuwa idea yake ya nini? Fast forward. Fast forward. Mimi nimemaliza kukula and I want to buy water. Na nilikuwa nimeitisha a smoothie, but I really want water.
Yeah, okay.
Then as I asked for water, the guy says, unajua me I don't normally buy water. Most of the time hubebanga maji from home. So I'm like, that
Ako nayo. Ako nayo hiyo time. I mean, una address need ya saa hii.
hakuwa na maji. Hakuwa na maji. So in short, I think budget yake ndio alikuwa anaona naisukuma sana.
Oh, sasa ameingia kusaidia budget.
Eh.
Okay.
So nashangaa maji tena, msichana maji.
Ooh.
Unayo maĩ rita magana
Ithabu rĩrũgire.
Ah!
Okay.
Let me tell you, after tumemaliza food, we talked about vitu mingi kwa hiyo date zenye zilinifanya nika feel very, nilikuwa najua this is the last time unaniona wewe kijana kwanza. This is the last time you're seeing me. Namuuliza, what's your idea of like marriage? Ati, you know, me I'm big on 50-50.
Which is not a bad thing though.
50-50 with who?
See, with my wife.
With your wife? Where we are not ready. You're big on
But it depends where is the 50 is coming. Is it financially? Ama ni financially ama ni nini?
wewe kwenda huko. Ati so unaniambia, so you're big on 50, una hata aibu.
Ni ya pesa ama ni ya?
Oh, kwani 50 whatever it might mean.
Oh, nilikuwa nadhani ni duties nini? Okay, sawa.
Ni duties gani mnasema 50-50?
So 50 naona siku hizi imekuwa imeexpoundiwa, not limited to finances pekee. Like unaweza kuwa unaosha vyombo, unapanguza nyumba, such.
Huyu ilikuwa finances.
Yeah, ni finances. Okay.
Sasa I guess vile tumeweza kukula. Remember this is the first date. Umse aliambia waiter amfungie mfupa abebe.
Akiri uru. Akona kama akona kapet kwa nyumba.
Ukienda kui.
Eh, oh yeah, why?
Githua date ya kwanza.
Si ndio, si niko na pet kwa nyumba. Rĩu ĩrarĩa tondũ nĩ date ya mbere. Ĩkayo na inyuĩ.
Githua first date.
And kwanza ni place anaendanga, so ni place probably huwa anachukua mifu. I think that nena gari. Au kwa mama hĩndĩ atĩ Ngai wa Israeli. Ngiacie maũndũ maingĩ mũno.
Oh my
Ai.
God. Date ya kwanza, first date unaitisha bones.
Yes, niko na pet kwa nyumba.
Can't you buy your pet food in the supermarket?
Hapana bana. Ah, sasa mbona sasa unaifanya ikae big deal?
It's such a big deal.
Mimi I've worked in the hotel industry and na nimefungia watu mifupa and I have never seen anything wrong with that.
Actually, first date.
Yes. Doesn't mean that because it is our first date everything else should stop.
Guys, can you
I mean, and it's just mko five star.
guys, let me ask you on your first
It is just a normal Thika Road hotel ama joint.
oh, on your first date, umepeleka dem first date, unasema ufungue mfupa ubebe mbwa yako first date.
I will do it with my nikiwa njoete mũtwe igũrũ wega biũ with my head held high.
Ilifika place hadi anashika hizo mfupa na mkono, usiache hizi.
Oh, okay, the guy anakaa tu ako tu all over.
I'm not agreeing with anything, but ako too all over, but mifupa, that is hiyo sifai kuwa a deal breaker. Come on.
Kwa sababu really now?
Yeah.
Because ilifika place nikajiuliza, umenionaje? Unajua kuna vitu mtu anakufanyanga unasema it's actually not your problem. Mimi kwani nimejieka in what situation, position ati unaweza fikiri unaweza nifanyia kitu kaa hiyo? Mimi kwani umenionaje ati una feel uko comfortable kupakisha mifupa ya mbuzi?
Yeah, he's getting too comfortable, yeah. I feel your point nimesikia venye hadi kwa simu anaongea sana, he's getting too comfortable, which is not a good thing.
Why are you getting too comfortable around me?
Alafu tena pia wewe unajua unaongeanga sana.
When I get familiar with someone, but I don't, hiyo siku I was very conserved and reserved.
So most people who talk too much expect the opposite because someone has to listen.
Yes.
So now you are missing something, you hamwezi pelekana cause hata kama in an hour you're talking, mkipewa dakika zako ni sita and you had so much to say.
Yeah.
You see, now that becomes an issue.
Nilikuwa namsikiza hadi niko zile za okay, here we are, here we are, here we are. Now let's keep to the good time ya gifts.
And we skip to the good part.
So actually alikuwa tukua tukikula hapo, alikuwa ameorder bouquet ya flowers. Excuse me. I think alikuwa ameorder zifike, hazikufika hivyo. Nduthi ĩgĩcererwo.
Aikorwo herwo mahĩndĩ.
Alikuwa amepanga na mtu wa pikipiki ati akuja alete maua hadi pale tumeketi. Unajua vile watu wa pikipiki washikangi maneno. Alika kwa gate akampigia. Na bado anataka ikuwe surprise. So hataki kuongea sana kumwambia leta sijui nini nini eh.
Kupreempt.
Ilikuwa maua na doli. Unaona zile doli zinauzangwa pale nje ya TRM siku ya Valentine's za red imeandikwa "I love you."
Yes. Okay. Kwani okay.
Ndamũrorire ũyũ ngiuga ĩno nĩ ngĩa.
Rĩu rĩngĩ ndoria nũko and then I feel mimi mambo he's overdoing on the first date.
Ana overdo, ana overdo. I'm like, bro, doli uta keep up?
Yeah.
Will you even keep up? Unaleta doli ya nini? Doli. And unaletea kale ka doli ka success card kale ile ati "I love you", the red one. If you're getting me a beer, get me a huge,
Crazy, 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 manze. Teddy bear, something nice, something yenye unashika hivi.
hata angenigetia panda doli "I love you" zile za TRM hapo nje siku ya. I hope unaona hii video wewe, behave yourself.
Work on your gifting.
Anga, hapo.
Gifting is not an issue, but what are you gifting? The big question tonight.
Acha nikushow. Wacha nikushow. Tũgĩthiĩ iheo-inĩ.
Ehe.
Unajua alikuwa ameweka wapi gifts? Unaona karatasi ya Naivas na kwa imechorwa nyanya, ile karatasi gunia. Ile karatasi inakaa gunia kubwa. Si unajua hiyo karatasi inakuwa gunia like but imechorwa ma fruits.
Yeah. Nini nini nini, huh?
Hapo. And I was like, I hope hii karatasi ameweka wrapped gift hapo ndani.
Yeah.
Ole wako. Alikuwa amenibuyia kijacket. Kijacket, unaona macrop jacket, kile kijacket ni kipuffy, ni kikubwa na ni kicrop kimefika hapa. How?
Oh, hii Kenya matudem tunavanga tuna talking sijui a very funny one.
Eh. Yes. I'm like, how on earth did you ever think that this is my type, my taste?
Kwani hajaenda hata through juu wewe uko kwa social media, hajaenda through of what you have and stuff.
Why did you ever think that that one can impress me? Kijacket kibigi, mamangu alichekelea hiyo jacket until nikaitupa. Mamangu alichekelea hiyo jacket. Juu nilikuwa nimemwambia naenda date. Mamangu alichekelea, mamangu alikuwa anavaa hiyo jacket anacheka. Ili ni humiliate sana kwa familia yangu kuchekelewa juu hizo gift uliniletea.
So this is you're calling him out.
I'm really calling because I ended up throwing it away.
Okay.
Nakwambia kijacket kikubwa hivi. Haya, after hapo akaninunulia wazi.
Sasa juu mko kwa joint, hizi gift unatolewa kwa hotel, everyone else is watching.
No, si sasa we went to my car kwa parking.
Oh, okay.
Sasa hapo ndo anitolea. Akanitolea akaniambia, so this one is actually a it's actually ati this one, the reason why I saw it and I thought of you because it's a two sided.
So the jacket now.
Iko na zile jackets zenye unaweza vaa hii side na the other side.
Yeah.
I'm like, sasa sasa
Oh, is that a win?
how is that a catch? So akanibuyia ile kitu yenye watu wanalanga nayo yenye unaharukagia ile kawanzi kile cha kuvaa tu kiko na miguu una ikio.
Eh. Oh, ndakiona. Yeah.
I'm like, why? What is that? Why?
Na nĩ njerũ.
Mtumba, zote ni mtumba.
What?
Sithe ni mutumba.
Hey. Uh-huh.
Akigurira tumacicio tũngĩ shades zingine hapo zilikuwa zimepanduka, unaonanga wale watu wanavaanga shades zinakaa hivi.
Ni Ni pana muno.
Either alikuwa anazivaanga ni pana ama hakufinyisha.
Okay.
And I remember huo mtu alinibo, and from there I was like, well, leta gift ende nazo home, lakini will never see me again.
So from there you guys never spoke ama you went down on your efforts. You stopped nini?
No. Alinicall, alinotice nenda nikakuwa very cold. Then when he called me, alisema ati alinotice mi ni materialistic. Alisema nimenotice wewe ni materialistic. I'm like, na ni material hauna.
Okay, ni material uko na hiyo material. Ni I saw a joke somewhere. Let me put this in a team. Jamaa tu anasema anataka housewife na hata hana hiyo nyumba.
Exactly.
Okay, you want a housewife. Do you have the house first?
Aliniambia mimi ni materialistic juu nilisema 30K ni pesa kidogo.
Ehe.
Nilikuwa na client alikuwa ananipigia, ananiuliza, tumebakisha deposit ya pesa ngapi? Tumebakisha balance ya ngapi? I'm like, wacha mimi nilisahau, wacha niangalie kama naweza kumbuka. So client alikuwa amenipa pesa zimebaki 30K, but sikuwa nakumbuka, so I was looking pale naweza kumbuka.
Ehe.
So vile nilikumbuka nikamwambia, oh, imebaki 30K.
Okay.
Then the guy asked me, kwani wekangi track ya zile pesa yenye umelipwa na zile pesa watu wanakuowe? Nikamwambia for a lot of money muwekanga, lakini pesa kidogo siekangi track sana.
Oh. Okay.
He's like,
Akiangamia kanua tanduba.
alafu anaongea na ile unajua ni wa redio, 30K ni pesa kidogo.
What?
Nikamwambia, yeah, 30K is not, it's good money but not a lot of money.
Si ati kitu.
Nakwambia hiyo point alileta a month later when we were breaking up, akisema, I notice you're very materialistic. You say 30K is pesa kidogo. And I was like, wewe unataka kunidate na unafikiria 30K ni pesa mingi? We hapana. You think 30K is a lot of...
Now the point, what was the point of you guys meeting? Where did you meet, like, to think that you can have, there is something that you can date and stuff?
Tulikuwa tushaanza kudatia kwa simu.
Okay. So kwa simu anakaa.
Kwa simu anakaa mtu ako na kichwa mzuri.
Okay.
But I think in real life, kuna kitu haiendi poa.
Ah, okay.
So that's how I ended, and that's the last time I dated since. Niliona hiyo ujinga staki.
Okay.
Na hiyo ujinga staki.
All right.
Guys, I hope hamtani judge. It is just, msini judge by the way, guys. It is just experience yangu nime experience and how I felt about it. I am hoping for a better man.
So umesema wa Java na this story was inside the story ya ule mwingine wa kufunga mlango. And yeah.
Mlango? Oh, yeah, to divert, guys. To divert, but we have to end this video here.
Yeah. Yeah.
We have to end this video here.
Okay, sawa.
Yeah. We have to end this video here. How did you feel my kitchen?
Kitchen is nice. Setup is great. And I've enjoyed listening to you because clearly I've been listening the whole time.
Okay. Wewe bwana, we have been talking.
Yeah, we have been talking, but you have done much of it.
Guys, can you tell us what are your love languages? The one that you love to receive from the people you love and the one that you love to show the people you love.
Yeah.
We would really want to hear. Me, si kusema love language yangu, but I think we are going to talk about that in the next video. So,
Probably has something to kusumbua tu mtu. Lazima ikue anchored.
mi unajua mi ni last born, unajua mi ni last born, and I'm very playful actually, even if you ask my mom, mamangu, si unaona mamangu anashinda akinichapa because I cannot really be composed.
Yeah.
I really have to be up to something.
You have to be playing with something. All right.
So guys, until next time, make sure you subscribe to our YouTube channel, make sure you comment, and if imekubamba, please piga your share, let other people know about us and enjoy our beautiful conversations.
Yeah.
Remember that if you want to buy an XUK phone, you can always get it at Phone Store. This is their number right here. And if you're looking for a place to come and chill out, a home away from home, like within the city, but away from the noise and chaos of Nairobi, come to this place. We are going to give you their number here. Let me get this call.
See you in the next one.
Hello.